Katibu, tumeshuhudia fainali ya namna yake, Yanga dhidi ya Azam na ni bao 4-1. Sasa umetazama vipi mchezo na umeenjoy kwa kiasi gani?
Nimeenjoy sana. Mchezo ulikuwa mzuri, timu zote zimejipanga vizuri, zina wachezaji wazuri. Hii haya mashindano ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ligi kuu. Na bahati nzuri yametuonesha angalau zile timu mbili kubwa, timu nne kubwa zimejipanga kwa kiasi gani. Kwa kweli tuna timu nzuri ambazo zimejiandaa vizuri. Naamini ligi yetu itakuwa ya ushindani mkubwa. Naamini timu zetu zimesajili wachezaji wazuri, na unajua tunapokuwa na ligi bora inatusaidia pia kuwa na timu ambazo zitatuwakilisha vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Baada ya kutazama sasa Azam dhidi ya Young Africans, siku zilizopita nilikuona umetinga jezi fulani alafu ina namba 9. Nataka kufahamu zaidi kuhusiana na ile namba 9 ambayo ulikuwa umeprint.
Sasa ile siku ngoja niwasimulie kilichotokea. Siku ile mimi nilikuwa nimekuja kuangalia tamasha. Nadhani ilikuwa tamasha la Yanga.
Yanga.
Sasa nilipofika hapa nikaona maveterani wa Yanga wanacheza na wasanii.
Wasanii.
Nikamtuma Ali Mayai, nenda kanitafutie jezi kwa wasanii na mimi nataka nicheze kipindi cha pili kwa wasanii.
Kucheza kwa wasanii. Ndio maana ulienda kumpa support Christian Bella.
Akaja kunifuata akaniambia bwana, jezi ziko tayari, twende ukabadilishe. Nikafika nikakuta za Yanga. Sasa nikasema anyway, timu zote za kwangu, wasanii wako kwenye wizara yangu, Yanga wako kwenye wizara yangu, ni wana michezo, kwa basi wacha niende nikacheze.
Yeah. Kwa sababu ulicheza namba 9.
Baadaye nikakuta jezi namba 9, nikasema du, basi nikasema poa, kwa sababu na mwenyewe nacheza striking. Nikasema ngoja niende nikacheze.
Huenda ulikuwa unamhusudu zamani mchezaji yoyote ambaye alikuwa anacheza na jezi namba 9, aidha wa ndani au wa nje.
Of course, Ronaldo de Lima ndio mimi alikuwa mchezaji ambaye nilikuwa nampenda sana, yule Mbrazil, Ronaldo de Lima.
Taswira ya ligi kuu msimu ujao unaitazama kwa namna gani?
Na yone itakuwa ni ligi yenye ushindani mkubwa, kwa sababu kuna ushindani mkubwa umetengenezwa ndani ya timu. Kwanza timu zenyewe zimesajili sana. Safari hii timu zina wachezaji wazuri sana. Lakini pili, shauku ya ubingwa imeongezeka. Tumezoea kuwa na kinyang'anyiro cha ubingwa wa Yanga na Simba. Sasa hivi ni rasmi, ubingwa unanyang'anyiwa na timu tatu: Yanga, Simba, Azam. Singida walikuja baadaye sijui, lakini naamini watakuwa bora tena. Sasa kuna Coast nao wako vizuri. Kwa mimi naamini ligi itakuwa nzuri, itakuwa na upinzani mkubwa, na bahati nzuri ngao ya jamii tumeona ile michuano iliyofanyika Zanzibar, tumeona CECAFA, I mean CECAFA tumeona timu nyingi ziko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini tutakuwa na ligi bora sana safari hii.
Mchezaji gani leo amekukosha zaidi kwa pande zote mbili, Yanga pamoja na Azam FC?
Mimi kwa upande wa Yanga amenifurahisha sana Boka. Boka nimependa spirit yake. Ni Mkongo nadhani.
Yeah.
Unamuona anacheza beki, anapanda, anakuja mara anasaidia kiungo, mara amekwenda kushambulia. I love that spirit. Ni muhimu sana. Unajua kwa wachezaji kuwa na morali ya kucheza na kujituma uwanjani ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nimependa morali yake. Lakini kwa upande wa Azam nimefurahi the way Feitoto alivyotunza kiwango chake. Yani excellent. Unajua sisi tunaangalia sana wachezaji ambao baadaye wanakuja kututengenezea timu yetu ya taifa. Ukiangalia kile kiwango cha Feitoto, basi kwenye eneo la kiungo pale unapiga tiki, unajua hapa tuna amani. Ukiangalia sijui Mudathiri unapiga tiki, unasema hapa tuko vizuri. Ukiangalia vitasa wale kina Mwamnyeto unasema tuko safi. Kina Dickson Job, kina nani. Kwa hiyo I love it. Mimi napenda kwa sababu timu zetu hizi zimesajili sana wachezaji kutoka nje. Sasa mjadala ni mpana, oh, wachezaji vijana wetu wanakosa nafasi, lakini hakuna ligi duniani na wachezaji wa ndani wazawa peke yao. Lazima mchanganyane, wachezaji wetu wanapata changamoto mpya. Mimi naamini kina Feitoto, kina Mudathiri, kina Mwamnyeto, kina Dickson Job, kina Babu Kaju, kina Baba Esther, kina Shabalala wamekuwa bora kwa sababu wanaona changamoto kutoka kwa wachezaji wenzao walionao kwenye timu, na wengi wao wapo waliopo wanaotoka ndani ya nchi na wapo wanaotoka nje ya nchi. Na hata wenyewe wachezaji ukiwauliza, wewe role model wako nani? Utasikia anakuambia mimi Mayele, mimi si nampenda fulani. Napendaga kile kipindi huwa kinarushwa kwenye TV. Wachezaji wanaulizwa, namba 7 yako wewe bora unayoipenda ni nani? Anakuambia mimi fulani, mimi kiungo nani? Chama. Sijui ni Chama Mzambia. Sasa hiyo maana yake ni kwamba yule tayari anamuinspire kucheza kama yeye. Sasa hicho ni kitu kizuri kwa sababu tukijifungia wenyewe hapa, tusidanganyane wa Tanzania, tutakuwa na timu mbovu. Ni lazima tuende tunachanganya sisi tuliopo tulete na wengine. Sasa wanapokuja wengine, muhimu kwetu kwa wachezaji wetu, tuchukue ile changamoto, tuoneshe ubora wa juu. Mchezaji kama Mohamed Hussein Umeona yuko pale. Simba wanaleta wachezaji wapi wageni kila siku? Kuna mtu amemtoa kwenye namba? Hey, yuko pale kwa sababu amepata changamoto, amekuwa bora, kwa hiyo anaweza kufanya vizuri. Kwa mimi naamini wachezaji wetu wengine kina Mzize kina nani, unaona wanapata namba katikati ya hao walio bora na wao anapata namba. Wewe unajua kupata namba katikati ya Aziz Ki, Pacome, Dube sio mchezo. Maana yake vijana wetu na wao sasa ubora wao unafanyaje? Unapanda. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Asante.
Asanteni sana.